Ni Jumapili ya tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Pia usisahau kuandika maoni yako kwa kile ambacho nakitazama na kukisikiliza kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi wa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, wanawake tutafanya makubwa. Rais mstaafu wa Liberia atamani marais watatu wanawake Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango atoa maagizo 8 sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa pili. Mikakati yawekwa Kiswahili kuuzika zaidi nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika anyonga bibi yake kwa kumnyima fedha ya kuhonga. Habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi kipaumbele ni uchumi wa buluu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rushwa ni kilio uombaji zabuni. Dr. Mpango wa charuka akiwaonya wafanyabiashara na watendaji kuwa ni jinai inayostahili adhabu kali. Wasomi wafichua kuwa tatizo kubwa ni mfumo wa zabuni, wataka hatua kali kulinda miradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika MCL yabeba tuzo mwajiri bora anayejali jinsia 2022. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Wanaume sasa wadai mahali wakitoa taraka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Banda afichua alivyotaka kuuawa. Habari katika ukurasa wa 4. Samia haturudi nyuma kuwainua wanawake nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, mwili wa askofu wa kutwa ziwani ni aliyotoweka kwa siku 4, polisi familia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Samia ataja kikwazo ukombozi wa wanawake. Habari katika ukurasa wa 3. Mlinzi aliyedaiwa kuuawa na bosi aokotwa msituni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika unyanyasaji kazini waishtua serikali, bosi ashtakiwa kwa kulazimisha ngono. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Mayele hatihati kuikabili Prisons. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia awaibua vigogo Afrika. Ni rais wa Ethiopia mstaafu wa Liberia na Joyce Banda wa Malawi wataja Tanzania kuwa ya mfano. Ellen Sirleaf amtabiria ushindi 2025, mwenyewe asisitiza hakuna atakayeachwa nyuma katika maendeleo, ataka viongozi vijana kuwa makini na maambukizi ya VVU. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika bango la Kiswahili kileleni kupandishwa Kilimanjaro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Fahamu umuhimu wa kula matunda bila kuyamenya. Habari katika ukurasa wa 7. Nape yagonga msumari wafuasi Chadema ACT Wazalendo kushirikiana na CCM Lindi, asema ni baada ya kuridhishwa na kasi kubwa ya maendeleo chini ya uongozi wa Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika serikali ya Dr. Mwinyi yazidi kuifungua Pemba. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika uhamiaji ya msaka rekodi video kia ya kuihujumu nchi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika kongamano la 4 kwa vijana na viongozi wanawake Afrika Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TFS kupanda miti hekta 300 kila mwaka. Msitu wa kuni ni mkakati wa kuokoa msitu dhidi ya uvamizi wa wananchi wanaoingia na kujenga makazi kinyume na sheria za uhifadhi. Kazi ya kupanda miti inaenda sambamba na uwekaji wa mipaka kwa kuweka alama, mabango makubwa yanayoonyesha mpaka wa hifadhi ya misitu. Wenyewe waeleza faida za upandaji wa miti hiyo, ikiwemo upatikanaji wa mahitaji ya binadamu kama vile mbao, kuni, mkaa, ajira zinazopatikana katika zoezi la kupanda na kuvuna. Pia miti hiyo itasaidia kurudisha uoto katika eneo ambalo lilivamiwa na wananchi walioendesha shughuli za kibinadamu kiholela kama vile ufugaji, ukataji kuni, mbao na mkaa. Habari kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Kijaji kufungua kongamano la wadau wa mazingira na utalii, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tugeukie sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika sasa unapigwa mwingi, PHIRI amfikia Mayele, Chama la kaa kileleni, Simba yatumia dakika 34 kupiga bao 3. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoto wa Nabi awalipua marefa, asema wanaharibu sana, aishangaa adhabu ya dingi yake. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Progen aivimbia Simba Yanga, Pele angalau watuma ujumbe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zahera anza kazi ya kibabe polisi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika utamu wa kombe la dunia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Geita versus Mtibwa, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara Jumapili, Yanga versus Prisons, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Geita yataka rekodi tu, Ahamada amstua kocha Azam, Dodoma yaiua Ruvu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Sport Raha lenyewe husema burudiko tosha, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. PHIRI amuita Mayele Simba akionyesha ubabe Mkwakwani, Coastal yalala na viatu, Chama ni dude kubwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 3 Coastal Union 0. Milioni 200 ya iponza Prisons, Kaze achimba mkwara mzito. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo fundi apiga simu bongo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fei Toto aibi Puyanga Wema amrudia Mungu wake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi za kombe la dunia 2022 hii leo ni Ufaransa versus Poland, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. England versus Senegal, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Raha, burudiko tosha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Raha. Na gazeti ya Sport Raha linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.